E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea mtandaoni. Ni kwa moto kweli kweli, na kuna vita nzito sana kati ya Dulla Makabila pamoja na alikuwa msemaji wa Simba Sports Club, lakini pia kwa sasa ni msemaji wa Yanga, japo yupo kwenye bani fulani hivi ambayo inamfanya awe kimya kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo. Na huyu sio mwingine ni Haji Sunday Manara. Manara kwa sasa yuko kwenye penzi nzito, niseme hivyo, kati yake na Zailisa, penzi ambalo siku sio nyingi tumetoka kushuhudia akiweza kumvisha pete mchumba wake huyo na akitegemea kufunga ndoa siku za hivi karibuni. So kitu ambacho kinaendelea baina yake dhidi ya Dulla Makabila ni pamoja na kile ambacho Dulla Makabila alikianzisha kwa kutoa wimbo ambao uko ndani, hajamtaja moja kwa moja Haji Manara, lakini kuna baadhi ya kauli ambazo Manara aliona kwamba kama zinamlenga hivi. So mke wa zamani wa Haji Manara, Rushyna, yupo bega kwa bega na kwenye varangati kati ya Manara pamoja na Dulla Makabila ambaye ni mume wa zamani niseme wa mpenzi wake wa sasa Zailisa, yani ex wa Manara pamoja na ex wa Dulla Makabila, ex wa Manara pamoja na ex wa mke wa Manara wako pamoja kwenye kusimamia mchongo fulani hivi ambao unaendelea kwenye kile ambacho Dulla Makabila anakizungumza, lakini pia kwenye kile ambacho Haji Manara anakisema. Video mbalimbali ambazo kuna watu wamekuwa wakisema kwamba wanazo zikiwa zinamuonesha Haji Manara lakini pia Zailisa, lakini kuna baadhi ya vitu pia ambavyo Haji Manara alisema ataviweka hadharani, na moja kati ya kitu ambacho tayari amekwisha kukitoa ni ile voice note ya simu ambayo inamuonesha Dulla Makabila akimlilia Zailisa baada ya kuweza kuondoka. Voice note ambayo imezunguka kweli kweli na kuonyesha kwamba kuna namna ambavyo watu wamekuwa wakihifadhi siri za watu wengine na wakisubiri kuweza kushuhudia ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea baina yao. Pia tumemwona Dulla Makabila akiendelea kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo anasema ametumiwa na mzungu, ikiwa ni pamoja na njiwa mweusi ambaye inaonyesha ni asubuhi aliamka akamkuta yupo dirishani kwake. Watu wanatuma njiwa bana, kuonyesha kwamba hatuko sio wepesi kama ambavyo unatuchukuliwa. So Rushyna kuna hichi ambacho ameweza kukijibu pale kwenye comment kwenye kile ambacho Dulla Makabila amekiandika. Akaandika hivi baada ya kuposti ile video yenye njiwa mweusi, Dulla Makabila akaandika, mwambieni mzungu njiwa tunaye na tunatamba naye, furahi gusa kwenye link on bio hapo juu. Rushyna akaja akaandika, nimekushindwa Abdalla, kiufupi uneshindikana. Comment za watu wengi zimekuwa zikiwataka pia Dulla Makabila na Rushyna angalau wafanye namna. Unajua bongo bongo bana, ukiniumiza upande wa kulia na mimi natafuta upande wako wa kushoto, alafu na mimi naishi nao, kitu ambacho wengi wamekuwa wakikishadadia na kuonyesha kwamba watu hawa wawili wakiungana huenda ikawa ni sumu nzito sana kwa upande wa Haji Manara. Pia kuna watu wamekuwa wakidai kwamba Manara amekuwa akiteseka sana na kile ambacho Rushyna alikuwa anamfanyia. Yaani Rushyna ni moja kati ya wanawake ambao wamechangamka fulani hivi, yani ukitaka nini unapewa nini, ukitaka kuku unapewa kuku, ukitaka paja nini na vitu vinginevyo vingi sana. So kaonyesha kwamba sehemu pekee ambayo ataenda kupata furaha na uchangamfu kama huo ni kwa Zailisa, kitu ambacho pia Dulla Makabila anaonyesha bado kama vile haja move on, na kuna vitu vingine kama hivyo vinaendelea chini kwa chini, lakini ndio hivyo anaendelea kujicontrol kuona kwamba kuna namna pia tunatakiwa tuishi na kuonyesha kwamba kuna vitu pia hatuhitaji watu wajue kilikuwa kinatokea kwa upande wetu. So ndo hayo, comments zimekuwa ni nyingi sana. Wewe kwa upande wako unaona Dulla Makabila afanye jambo kwa Rushyna au maisha yaendelee kuwa kama ambavyo yapo kwa wakati huu? Lakini pia ukitazama kwa upande wa Haji Manara pamoja na Zailisa, kapo yao unaiona vipi? Ni ya kimtani, ni ya kwenye social media tu, kwenye maisha ya kawaida pia itaweza kuclick? Maana posti zao nyingi zinazunguka sana kwenye social media, tofauti na kile ambacho wamekuwa wakikifanya kwenye real life. Bwana, mimi ni official PMTZ underscore, make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea mastori.
E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea mtandaoni. Ni kwa moto kweli kweli, na kuna vita nzito sana kati ya Dulla Makabila pamoja na alikuwa msemaji wa Simba Sports Club, lakini pia kwa sasa ni msemaji wa Yanga, japo yupo kwenye bani fulani hivi ambayo inamfanya awe kimya kuweza kuzungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo. Na huyu sio mwingine ni Haji Sunday Manara. Manara yuko sasa yuko kwenye penzi nzito, niseme hivyo, kati yake na Zailisa, penzi ambalo siku sio nyingi tumetoka kushuhudia akiweza kumvisha pete mchumba wake huyo na akitegemea kufunga ndoa siku za hivi karibuni. So kitu ambacho kinaendelea baina yake dhidi ya Dulla Makabila ni pamoja na kile ambacho Dulla Makabila alikianzisha kwa kutoa wimbo ambao uko ndani, hajamtaja moja kwa moja Haji Manara, lakini kuna baadhi ya kauli ambazo Manara aliona kwamba kama zinamlenga hivi. So mke wa zamani wa Haji Manara, Rushyna, yupo bega kwa bega na kwenye varangati kati ya Manara pamoja na Dulla Makabila ambaye ni mume wa zamani niseme wa mpenzi wake wa sasa Zailisa, yani ex wa Manara pamoja na ex wa Dulla Makabila, ex wa Manara pamoja na ex wa mke wa Manara wako pamoja kwenye kusimamia mchongo fulani hivi ambao unaendelea kwenye kile ambacho Dulla Makabila anakizungumza, lakini pia kwenye kile ambacho Haji Manara anakisema. Video mbalimbali ambazo kuna watu wamekuwa wakisema kwamba wanazo zikiwa zinamuonyesha Haji Manara lakini pia Zailisa, lakini kuna baadhi ya vitu pia ambavyo Haji Manara alisema ataviweka hadharani, na moja kati ya kitu ambacho tayari amekwisha kukitoa ni ile voice note ya simu ambayo inamuonyesha Dulla Makabila akimlilia Zailisa baada ya kuweza kuondoka. Voice note ambayo imezunguka kweli kweli na kuonyesha kwamba kuna namna ambavyo watu wamekuwa wakihifadhi siri za watu wengine na wakisubiri kuweza kushuhudia ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea baina yao. Pia tumemwona Dulla Makabila akiendelea kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo anasema ametumiwa na mzungu, ikiwa ni pamoja na njiwa mweusi ambaye inaonyesha ni asubuhi aliamka akamkuta yupo dirishani kwake. Watu wanatuma njiwa bana, kuonyesha kwamba hatuko sio wepesi kama ambavyo unatuchukuliwa. So Rushyna kuna hicho ambacho ameweza kukijibu pale kwenye comment kwenye kile ambacho Dulla Makabila amekiandika. Akaandika hivi baada ya kuposti ile video yenye njiwa mweusi, Dulla Makabila akaandika, mwambieni mzungu njiwa tunaye na tunatamba naye, furahi gusa kwenye link on bio hapo juu. Rushyna akaja akaandika